Gani msikilizaji wa AWR Tanzania na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika kipindi kizuri, kipindi cha Lulu za Injili, mahala pekee ambapo unapata fursa adhimu ya kukutanishwa na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki, yawezekana kwenye gari lako, kwenye simu yako, unapotembelea mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini basi fursa adhimu unaoipata katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, kwanza ni kuzisikiliza nyimbo zao, lakini pia na kufahamu hatua mbalimbali ambazo wameweza kuzipitia, kujua historia yao, kujua malengo yao, kujua changamoto gani wamepitia, mafanikio gani ambayo wako nayo kwa sasa. Lakini pia unapata nafasi ya kuweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja na hao waimbaji. Na hivyo basi leo niko katika mkoa wa Njombe, mahali ambapo nimeona nizifate hizi Lulu za Injili huku mwenyewe nizichimbe kutokea Njombe. Na hapa ninakwenda moja kwa moja kuweza kukutanishwa na moja ya kundi kubwa la muziki wa Injili ambalo utawasikia hapa wakizungumza. Na hili kwa taarifa nilizonazo tu ni kwamba ni kundi la familia, yani hii ni familia ambayo inamtukuza Mungu hapa kwa uimbaji. Sasa swali linaweza likawa kwako msikilizaji na mtazamaji kwamba wewe na familia yako ni kitu gani ambacho unakifanya kwa Mungu? Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupatia, lakini basi unapaswa kuweza kutoa ile nafasi nyingine kwa Mungu kwa kuifanya kazi yake kwa namna ya kipekee, wewe na familia yako. Sasa kuna mfano hapa, kama unataka kufanya hiyo, kupiga hiyo hatua ya kushirikisha familia yako, mfano ambao unaweza ukauiga kwa uzuri, basi ni wageni ambao nitakuwa nao katika kipindi kwa siku ya leo. Niko na kundi la Tulimulugendo Family. Nimeitamka vizuri mpaka nimefurahia, maana nilikuwa napambana ili niweze kukariri vizuri wageni nilio nao kwa siku ya leo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutasikia mengi kutoka kwao. Baki nami.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Kama ambavyo nilikufahamisha kwamba niko na kundi la Tulimulugendo, wanajiita hivyo Tulimulugendo Family, ambao leo tutasikia mengi, lakini pia naamini ya kwamba unatamani kuweza kufahamu hili jina lao la Tulimulugendo Family limetokana na nini, na linamaanisha nini. Basi lakini kwa sasa, kwa kuanza, hebu niwaruhusu hapa watuimbie wimbo mmoja tu, alafu mara baada ya hapo tutakwenda kuweza kusikia historia, maana niko na baadhi ya wawakilishi wa waimbaji hawa ambao ni wageni wangu katika kipindi kwa siku ya leo. Baki nami.
Bwana tangu sasa, wakisubiri parapanda, wakisubiri parapanda. Nikasikia sauti ikisema, heri wafao katika Bwana tangu sasa, wakisubiri parapanda, wakisubiri parapanda. Sauti kubwa ikasikika, Babeli umeshaanguka, tokeni kwake tena haraka, msujudieni Mungu pekee, msujudieni Mungu pekee, tokeni kwake tena haraka, msujudieni Mungu pekee, msujudieni Mungu pekee. Nikasikia sauti ikisema, heri wafao katika Bwana tangu sasa, wakisubiri parapanda, wakisubiri parapanda. Nikasikia sauti ikisema, heri wafao katika Bwana tangu sasa, wakisubiri parapanda, wakisubiri parapanda. Nikasikia sauti ikisema, heri wafao katika Bwana tangu sasa, wakisubiri parapanda, wakisubiri parapanda. Nikasikia sauti ikisema, heri wafao katika Bwana tangu sasa, wakisubiri parapanda, wakisubiri parapanda.
Yes, huo wimbo ambao umeusikiliza hapo ndio wimbo ambao unapatikana kati ya nyimbo nyingi ambazo wako nazo wageni wangu wa kipindi kwa siku hii ya leo. Nilikuambia kwamba baada tu ya wimbo huo nitazungumza na wale ambao wamepewa majukumu ya kuweza kuwa nami katika kipindi kwa siku ya leo. Jamani wapendwa, karibuni sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuweza kuwa pamoja nanyi.
Amina.
Ninatamani kufahamu kwanza ni akina nani ambao leo mmepewa jukumu kutoka kwa wenzenu ya kwamba jamani, haya Prince wa Hope Channel Tanzania yuko Njombe na anahitaji kuzungumza nanyi. Sasa wawakilishi ni nyinyi muende pale. Nafsi ni okay, nianze na baba pale, karibu.
Ya, mimi nawakilisha lakini ndio mzazi kwa maana naitwa Zablon John Mbeni, nikiwa naimba na familia. Hapa nilipo niko na binti yangu, atajitambulisha kwa jina lake.
Naam.
Hapo ndipo safari ilipoanza kama familia. Baadaye wakatokea family friend wakashiriki mibaraka hii pamoja nasi.
Okay. Tupatie jina lako.
Kwa majina naitwa Lilian Zabron Mbeni, mtoto wa kwanza wa Zabron John Mbeni.
Okay. Na wewe ni mwana mwimbaji kwenye kundi la familia.
Ndiyo, ni mwimbaji wa Sauti ya Kwanza.
Mzee Zabron,
Naam.
Ilikuwaje ukaamua kuanzisha kundi la Tulimulugendo?
Ya, nilikaa na kutafakari. Mimi nimekuwa mwimbaji muda mrefu.
Ah, okay.
Nimekuwa mwimbaji muda mrefu. Tukiwa naingia ingia tu kanisani, nilivutiwa na kwaya.
Mm.
Na kwa sababu nilivutiwa na kwaya, basi nikashiriki kuimba pamoja na hizo kwaya. Kuna kwaya inaitwa Upendo, nimeshiriki kuimba pamoja nao.
Mm.
Lakini na kwaya zingine pia za pembezoni katika kanisa hili tulipo, nimeshiriki kuimba pamoja nao.
Mm.
Lakini baadaye nikafikiria habari ya familia, ya kwamba nikibaki naimba tu watoto hawapo, nitawapa nini?
Mm.
Hilo likanipa wazo ya kwamba nishirikishe na watoto nao wawe na kipawa cha kuimba.
Mhm.
Na kwa sababu hiyo nikatafuta jina linaloitwa Tulimulugendo kwa tafsiri ya kwamba tupo safarini.
Ah, okay. Kwa hiyo Tulimulugendo maana yake
Tupo safarini.
safarini.
Tupo safarini.
Hiki ni lugha ya kabila gani?
Tulimulugendo ni Kibena.
Ni Kibena.
Tulimulugendo. Ndio maana utazikuta kuna nyimbo za Kibena pia tumeziimba kuenzi lugha yetu.
Okay. Okay. Aha.
Hiyo ipo hivyo.
Kwa hiyo ukaamua kusema sasa kile nilicho nacho nikiambukize kwa familia yangu.
Kwa watoto pia. Naam.
Ulipopeleka wazo hili ya kwamba ninafikiri tuweze kuwa na kundi la familia, walipokeaje?
Kiukweli kama mwanangu huyu alianza kuimba akiwa mdogo, na tuseme alipokea na wadogo zake pia wakapokea.
Ah, okay.
Na niwashukuru Mungu, naye amekuwa mwimbaji na amekuwa mtunzi pia, na ana albamu yake pia na yeye.
Okay.
Hapo ndo tulipofikia.
Okay. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni swala la kuwasha tu.
Kuwasha taa iwake, mwendo uanze.
Mwanga mwendo uanze.
Mwendo uanze, Tulimulugendo.
Nani mtunzi katika kundi lenu?
Mtunzi ni baba, lakini pia mimi pia ni mtunzi.
Mm. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni mtunzi na wewe ni mtunzi, na nani anafundisha?
Tunashirikiana japo kwa asilimia kubwa baba ni mwalimu, ni mtunzi na ndo mwanzilishi wa kikundi cha Tulimulugendo.
Mnashirikiana. Okay, sasa mnafanyaje kuweza kuona taratibu za kundi zinafuatwa? Nimesikia hapa baba akisema ni mwimbaji, na kweli tumeona anaimba na kwaya nyingine. Baba amesema kwamba na wewe ni mwimbaji, unaimba binafsi, lakini pia nanyi ni familia. Mnayawezaje hayo yote kuyamudu na bado Tulimulugendo family ikabaki na ikaendelea kusonga mbele?
Asante. Nashukuru kwa swali hilo. Na ndio maana tumetengeneza mazingira na utaratibu wa kufanya mazoezi jioni sana ili kuto kuathiri mazoezi ya kwaya zingine.
Okay.
Tunapokuwa na kwaya ya kanisa au kuna shughuli yoyote ya kikanisa, natakiwa nitekeleze majukumu hayo pasipo kuathiri.
Mm.
Hivyo tunafanya mazoezi majira ya jioni sana, hususan kuanzia saa 12 mpaka saa 1 na dakika kadhaa, hapo ndipo tunaahirisha jukumu hilo.
Mm.
Kwa mazingira hayo tunasababisha vyote vifanikiwe.
Dada wa kundi. Unajua kundi ambalo lina familia, kuna wakati mwingine sijajua sasa ninyi mnawezaje. Baba sasa yuko pale na mama, afu unaona kabisa hajafika kwenye ile key ambayo tunaohitaji. Mnafanyaje hapo kukosoa wanandugu?
Kiukweli uimbaji uko kwenye damu.
Okay.
Familia nzima kuanzia mama, baba na sisi watoto. Kurekebishana ni kitu cha kawaida. Pale mtu anapokosea, haijalishi ni mama au vipi, tuna namna nzuri ya kurekebishana ambayo haitamkwaza mtu wala haitamkera mtu katika familia akajikuta anakasirika kutokana na ule uimbaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko katika mstari ambao ni mzuri, endapo mtu amekosea tunarekebishana hapo hapo ili tuweze wote kwenda mbele na tusimwache mwenzetu nyuma.
Mm. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mna waimbaji wangapi kwenye kundi lenu?
Waimbaji kama kuanza tulianza kama 6, baadaye tukaenda tukacheza kwenye 8, lakini mpaka hivi sasa tulifika kwanza 13 hapa. Wengine wamepata changamoto ya kupata ajira mbali. Sio changamoto, tunashukuru ni mibaraka hiyo. Wamepata safari, wako huko Dodoma wengine wako Dar es Salaam ambao tulianza nao. Lakini pia hata dada pia huyu naye pia yuko kwenye ajira huko Mbeya, lakini bado tunatafuta mazingira ya kusababisha kikundi kisidhoofike. Tunaitana, kuna muda tunafanya shughuli ya kujipanga kutoa santuri. Hivyo tunajiorganize tu kwa wakati wote, tunaambizana, tunawasiliana, tunakutana, tunaendelea. Lakini tulionao kwa sasa kanisa husika tuko 9.
Mko 9, waimbaji 9.
9. Ndio.
Umezungumzia hapo swala la kuweza kuwa na matoleo, ni swali ambalo ninatamani kuweza kufahamu mpaka sasa kama familia, kundi la familia, mna matoleo mangapi ambayo mmekwisha kuweza kuyatoa iwe kwa audio ama video? Msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania, niko na waimbaji wa kundi la familia. Mimi nitaendelea kurudia kwako wewe ambaye umebarikiwa kuweza kuwa na familia halafu hauoni umuhimu wa kufanya kazi ya Mungu. Lakini tazama kutoka kwao Tulimulugendo Family, wao pamoja na mambo mengine na majukumu mengine, lakini bado kama familia wanatoa nafasi kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa kipawa na talanta ambayo amewapatia ya kuimba. Tunakwenda kubarikiwa na nyimbo mbili kutoka kwao, alafu nitarejea hapa niendelee kukujuza zaidi kutoka kwa hawa wageni nilionao kwa siku ya leo.
Tumo kwenye wimbi la kukata tamaa ya kwenda Yerusalemu.
Msalabani hauwezi kuelezeka. Aliacha utukufu juu kwa ajili yangu. Leo nami natambuliwa, nimekwisha lipiwa deni. Kifo chake pale Kalvari kimenipa uzima. Kifo chake pale Kalvari kimenipa uzima. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia, njoo kwake upumzike. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia, njoo kwake upumzike. Nilishakosa matumaini kwa dhambi nilizozitenda. Nashukuru kanipa rehema, leo nipo huru. Mengi nimekwisha yapitia, tena magumu ya kutisha. Nawe ndugu, usikate tamaa, tazama msalaba. Nawe ndugu, usikate tamaa, tazama msalaba. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia, njoo kwake upumzike. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia, njoo kwake upumzike. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia, njoo kwake upumzike. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia, njoo kwake upumzike. Nawe wasubiri waziungame dhambi, umechoshwa na dunia,
Kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami, unachokitazama kwa sasa ni kipindi cha Lulu za Injili. Wewe unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania na unayenisikiliza kupitia AWR Tanzania, niko Njombe hapa na niko na wageni katika kipindi hiki cha Lulu za Injili, kundi zuri la Tulimulugendo wanafahamika namna hiyo, kwambia tuko safarini. Hiyo ndio maana tafsiri ambayo nimeipewa hapa kwa Wabena, naamini ya kwamba wameweza kuifahamu kwa uzuri kabisa. Niko na baba pamoja na binti yake ambao ni moja ya waimbaji katika kundi hili. Mzee Zabron, ninatamani kufahamu sasa, katika kundi lenu hili la familia mmefanikiwa kuweza kurekodi kwenda studio?
Ya, katika familia hii tunashukuru Mungu tumefanikiwa kurekodi. Tulirekodi santuri za sauti, lakini tukaja kubahatika kurekodi santuri ya muonekano ambao kwa jina iliwakilisha neno vumilia.
Okay.
Vumilia ndio uliobeba albamu ya kwanza, lakini tukaja kubahatika kurekodi albamu ya pili inaitwa Usichague Kazi. Usichague Kazi, nilifikiria vitu vingi. Nilipomuona kijana mmoja akiwa ametoka chuo halafu amebeba viazi kwenye baskeli, anatoka kijiji fulani hapo mbali kidogo, sio mbali, Magoda, anaelekea huku mjini, amepatwa na panja, amekaa barabarani. Alipokuwa amekaa barabarani, mimi nikawa na gari langu, nikampatia lift, nikampakiza pamoja na vifaa vyake. Katika kumuuliza akasema, bwana, nimehangaika, ajira sipati. Hivyo alivyoongea na kuonyesha, akaamua kujipa moyo kufanya chochote kilichoko mbele yake. Nilihamasika kutunga wimbo unaosema Usichague Kazi. Kwa albamu yetu ya pili inaitwa Usichague Kazi.
Kazi.
Na albamu ya tatu tukafanikiwa inaitwa Tidemandema. Twidemandema.
Twindemandema.
Tafsiri yake tunalingalinga ndani ya upendo wa Mungu.
Kibena hicho.
Kibena hicho.
Okay.
Kwa santuri hizo tatu tunazo. Lakini hivi leo ninayo furaha kuona ninyi wenye kutusababisha tukasababisha kazi zetu ziwe na quality nzuri, umetufikia. Maana yake sasa tutapata maelekezo kazi zetu ziwe na ubora.
Okay.
Hapo ndipo napoona napata nguvu.
Ninatamani sana niusikilize wimbo wa Twindemandema
Yes.
ambao umeimbwa na wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili kwa muda huu. Alafu nitarejea hapa tuendelee kusikia mengi, lakini kwa sasa hebu na wewe sikiliza hapo, baadaye tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi.
Jiepushe ndugu na vyakula vinavyonajisi mwili. Hiyo ni sauti ya Muumba, huna budi kuifuata. Hiyo ni sauti ya Muumba, huna budi kuifuata.
Wazeeka kabla ya wakati, wachimba kaburi kwa midomo yao, vifo ni kila wakati. Wameasi neno la Mungu, vifo ni kila wakati. Wameasi neno la Mungu. Watu huyapotoa maandiko kwa udhaifu wa mioyo, ati wanyama wote duniani walitakaswa na Bwana, ati wanyama wote duniani walitakaswa na Bwana. Watu wazeeka kabla ya wakati, wachimba kaburi kwa midomo yao, vifo ni kila wakati. Wameasi neno la Mungu, vifo ni kila wakati. Wameasi neno la Mungu. Tambua mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio vema kulipuzia neno, utakufa kwa kiburi. Sio vema kulipuzia neno, utakufa kwa kiburi. Watu wazeeka kabla ya wakati, wachimba kaburi kwa midomo yao, vifo ni kila wakati. Wameasi neno la Mungu, vifo ni kila wakati. Wameasi neno la Mungu.
E Bwana uniokoe mimi, nafsini mwangu na kungojea. Nimechoka.
Msikilizaji na mtazamaji, ni kushukuru sana kwa muda wako ambao umeendelea kuutenga kuwa nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Niko na kundi la Tulimulugendo Family kutokea hapa Njombe, ndio ambao ni wageni wangu katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Niko na baba pamoja na binti yake moja ya waimbaji katika kundi hili. Mzee Zabroni, ninashawishika kuuliza kwamba inaonyesha humo ndani katika nyimbo zenu mna mchanganyiko wa nyimbo za lugha mbalimbali ambazo zinapatikana katika taifa letu la Tanzania, lakini pia na Kiswahili.
Ya, lugha ya.
Hasa mmewapendelea Wabena eh? Au kwa sababu tuko Njombe?
Kwa hakika hatuna lugha nyingine tuliyoingiza isipokuwa Kibena pamoja na Kiswahili.
Okay. Okay.
Hivyo ndio tumeviweka humo, lugha ambayo inaeleweka, na kama mtu atataka kutafsiriwa atatafsiriwa pia, haina shida. Ndio.
Ikitokea mtu anataka kujiunga, sio mwanafamilia, anataka kujiunga kuwa mwanafamilia kwenye kundi hili, kuna hiyo nafasi dada?
Ndio.
Mtu yoyote anakaribishwa sana, kwa sababu tunatamani ili kundi lifike mbali zaidi na kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele kwa kupitia uimbaji.
Okay.
Kwa mtu yoyote anakaribishwa sana, kama tulivyosema hapo awali kwamba family friends, mtu yoyote ambaye anawiwa kutamani kuimba na Tulimulugendo anakaribishwa sana.
Mna kundi fulani ama waimbaji fulani ambao mnawatazama kama watu wenu, Kiingereza wanasema kama role models, kama watu fulani ambao mnasema tunatamani tuimbe kama wale, ama mnabaki nyinyi na staili ya kwenu tu? Mzee Zablon.
Kwa maana ya staili, mimi nabaki na wazo ya kwamba unatamani uwe kama watu fulani, lakini lafuzi hii ni majaliwa kusema inaweza kabadilika itoke hapa iende huko, ila kusababisha ndoto ziwe na mafanikio kufika mbali, ndipo naanza kujiuliza wenzetu hawa wamefika huko, nini kilichowafikisha? Na ndio maana nasema hivi, ujio wako mimi kwangu naona neema ya kwamba nani ajuae, nani atanitafuta, nifanye nini au atusaidie, si ndio?
Okay, ndio.
Ya kwamba hivyo tuona tumeifanya hii kazi, akatupa sisi nguvu ya kwamba sasa hapa mlipofika na wasaidia hivi. Hiyo ndio shauku yetu. Hiyo tunatamani mtu atupatie ushirikiano, na ndio maana tunasema tunatamani yeyote aliye na uwezo ashiriki pamoja nasi. Mlango uko wazi, aje tutoe hapa tulipo, tuinuke na sisi.
Mmekwisha kurekodi kwa mujibu wa maelezo ya baba hapa Mzee Zablon kama mmefanya fanikiwa kutoa matoleo kadhaa ya audio kwa video. Haya matoleo mtu akiyahitaji kwa sasa, na kwa sababu tuko tunasikika hivi sasa kupitia AWR Tanzania nchi nzima, na wanaotutazama kupitia Hope Channel Tanzania inatazamwa nchi nzima, na kuna mtu awezekana anatamani kuendelea kupata mibaraka ya nyimbo zenu kwa matoleo yote mlionayo, yanapatikana vipi au yanapatikana wapi?
Ya, matoleo kama matoleo tunayo, lakini pia tuseme zipo pia kwenye YouTube. Zipo kwenye YouTube ambayo akiandika tu Tulimulugendo Family ataziona nyimbo pale zikiwa zinaimbwa. Kwa habari ya DVD, bila shaka utakuwa shahidi bwana mtangazaji ya kwamba biashara ile kama imepotea hivi, sasa hivi imekuja teknolojia nyingine kiukweli. Hata hivi natamani kushawishi wenye vyombo vya kuturekodi ya kwamba wajaribu kuangalia gharama wanazotupatia haziwezi kusababisha tukaendelea kukabiliana na kurekodi, ili tupate fedha za kusababisha kurekodi kitu kingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukuomba wewe binafsi Pamoja na mitambo yako pia ya kwamba nalo la kusema ya kwamba gharama mnazozitumia kama ni kurekodi audio au DVD, hebu mbalance ili tupate angalau fursa ya kurekodi mara kwa mara, ujumbe uwafikie wasikilizaji.
Naam. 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 Anayetamani kuweza kuzipata nyimbo zenu, anayetamani kuweza kuwaalika labda muende kanisa fulani, muende maeneo fulani, kuna mkutano ambao kanisa fulani wanataka kuanzisha, lakini waimbaji tunataka wawe Tulimulugendo, hiyo nafasi ipo dada?
Tukikaribishwa tunaenda.
Okay.
Tuko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa endapo labda tumekaribishwa katika mkutano, semina, effort, tupo tayari kwenda. Ndio.
Utaratibu gani ambao unaweza kutumika kuweza kuwapata ninyi?
Kikundi chetu kimesajiliwa katika kanisa Maharia.
Okay. Kanisa gani hilo?
Kwa hiyo Matalawe, ambayo iko katika mtaa wa Njombe Kati.
Okay. Sawa.
Kwa utaratibu ambao umezoeleka kufanywa kwamba barua lazima itumwe kanisani ili kanisa liweze kuruhusu, ndio unaofuatwa pia. Ndio.
Taratibu wa kuandika barua, lakini kuna mawasiliano ya moja kwa moja yanaweza kutumika. Zabron.
Ndio, mawasiliano yapo. Na huwa tunaamini anayeweza kawa anatamani tushiriki pamoja naye, tunaanza kwa mawasiliano. Mawasiliano haya yatafungua mlango wa pili kuliona kanisa husika. Kanisa husika likitoa baraka, nasi tuko tayari kuwajibika, maana tutakuwa pamoja na kanisa limebariki.
Namba hizo ni zipi?
Asante. Nataja namba yangu 07 15 41 00 17. Hiyo ndo namba ya mawasiliano. Lakini pia 07 15 41 00 17.
Unaweza ukairudia tena?
Lakini pia binti yangu atahitaji namba yake. Asante sana.
Namba yangu mimi ni 07 64 51 39 41. Nitarudia 07 64 51 39 41.
Hizo ndizo namba ambazo tukizitumia tunaweza kuwapata kwa ukaribu sana, kwa urahisi sana
Kwa hakika sana kabisa. Ndio mkuu.
Yuko msikilizaji ambaye amekuwa pamoja nasi katika kipindi kwa siku ya leo, na kwa sehemu fulani amesikia ujumbe na kile ambacho mmekifanya kama familia kimekuwa ni mguso kwake. Anatamani kuanza na yeye kama ambavyo ninyi mmeanza na hatua kubwa ambayo mmeweza kuipiga. Ni ujumbe gani ambao mngependa kuweza kuutoa kwao tunapoelekea kuhitimisha kipindi? Nianze na dada, tumalizia na mzee wangu.
Mimi nipende kuwatia moyo watazamaji. Ndugu mtazamaji unayetazama kipindi hiki, nikutie moyo, bado haujachelewa. Kazi ya Mungu haijawahi kuchelewa sana au kuwahi sana. Hapo ulipo ni muda sahihi. Unaweza kuanza sasa kumtumikia Mungu kupitia uimbaji kwa namna yoyote ile. Haijalishi hauoni wapi pa kuanzia, anza hapo hapo nyumbani kwa nyimbo za vitabuni, mwisho wa siku utafika mbali.
No, yes.
Barikiwa.
Asante. Mzee Zabron.
Asante. Najaribu kuhamasisha. Hii najaribu kuhamasisha ya kwamba kila mmoja amejaliwa, na kwa sababu kila mmoja amejaliwa sauti, aanze na hicho anachokiweza. Ninaamini kabisa ya kwamba anaweza kaanza kama familia, lakini anaweza kaanza kama mtu mmoja, kwa maana ya yeye mwenyewe binafsi. Mimi nipongeze kipindi hiki cha Lulu za Injili, ninaamini chaweza kutufikisha mbali. Hivi mlivyoanza, tunaamini tutafika mbali.
Naam.
Kwa hiyo natoa wito kwa yeyote anayesikiliza vipindi vya Lulu za Injili asifanye makosa, ajipange, athubutu, ataweza.
Nimefurahi sana kuweza kuwa pamoja nanyi jamani.
Asante sana. Asante sana.
Niseme tu ya kwamba basi kama akitoka matoleo mengine Tuweze kuyapata Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Amina.
Amina.
Asante sana, na itawezekana.
Msikilizaji, ninaamini nawe pia umekuwa na wakati mzuri wa kuweza kufuatilia kwa uzuri kipindi chetu cha Lulu za Injili. Kama ambavyo umesikia mengi kutoka kwa wageni ambao nimekuwa nao, kundi zuri la Tulimulugendo Family kutokea hapa mkoani Njombe. Sina la ziada kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki, Bryson Yuze pamoja naye Joshua Sorongai, Jacob Mang'ombe na Engineer Samuel Matacha. Mimi naitwa Prince Emmanuel. Ninapoondoka studio, ninakuacha na baraka nyingine za wimbo kutoka kwa wageni niliokuwa nao. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Chekiki chekini tani lunene nitanukumu Yesu. Chekiki chekini tani lunene nitanukumu Yesu. Uchanya ungaya udesinyela ubita unyumba zabanu. Uchanya ungaya mikono konyela neguni unonile wanani. Mayawe mkitilenga ninyela mzile imbifutoda. Mayawe mkitilenga ninyela mzile imbifutoda. Ebana bangulu bipe mwipuli hago mugimba mulufuo mtanago ugimba ugonele kalaza amasetano. Ebana bangulu bipe mwipuli hago mugimba mulufuo mtanago ugimba ugonele kalaza amasetano. Ingulubi siaikulingasa ngitamasi tagabanu. Kila litwi leta twiloga wangulubi pawelu. Ingulubi siaikulingasa ngitamasi tagabanu. Kila litwi leta twiloga